Ikiwa ni Septemba 26 ya mwaka 2022, tupo mtaani kuzungumza na mashabiki wa Young African, na nyuma yangu nipo katika tawi la Kilimahewa wanaita Nyambwela. Hapa ni tawi la Young African. Tunazungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya AL Hilal ya pale Sudan. Tupo na mashabiki wa Young African na viongozi wa klabu ya Young African katika tawi hili la Nyambwela. Lengo ni kufahamu nini taswira ya kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mengi ambayo yale ambayo tutakayoenda kuyazungumza ni kuelekea katika michuano ya klabu bingwa na hususan yale ambayo yanayotarajiwa kutokea endapo tukizungumza baada ya yale ambayo tutakayozungumza. Twende sote mpaka pale tamati ya matangazo haya. Tupo maeneo ya Temeke, tunazungumza na mashabiki wa Young African kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Karibu na tuwe sote mpaka pale tamati ya matangazo haya. Ni tawi la Yanga la Nyambwela, ni maeneo ya Tandika Temeke. Wameandika kwamba ni tawi la Yanga maeneo ya Nyambwela, na kama unavyoona vijana hapo wakiwa wanacheza drafti kwa lengo ni kutaka tu kunyosha na kutengeneza mfumo wa akili. Ni tawi ambalo kidogo liko vizuri, wapo tawi limeandaliwa vizuri, tawi linapendeza, na kauli mbiu yao inasema kwamba wape salamu. Ni kina nani hao wanaosema kwamba wape salamu? Ni upinzani ama ni nini? Tupo hapa, lengo ni kutaka kujua kwamba kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Niko nazungumza hapa na waheshimiwa kuelekea katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Njoo tuwe sote mpaka pale tamati ya matangazo haya takapokata. Vijana kule wakiwa wanacheza drafti, lengo ni kutaka kujua kuchangamsha mfumo wa akili. Nipo na viongozi hapa, tutazungumza mawili matatu kuelekea katika maandalizi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Naomba mimi kidogo nikae hapa ili kidogo niwe katikati. Hapa nimeshafika na hapa nipo na viongozi hapa, watatuambia ni viongozi gani katika tawi hili na mengi ambayo tutakayoenda kuyazungumza ni kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tawi hili la Nyambwela wao wamejipanga vipi? Nianze na mkono wa kulia. Wanasema Waswahili siku zote, sehemu yoyote ukikuta mtu mzima ibidi uanze nayo yoyo, maana sehemu bila ya mtu mzima hiyo inakuwa si sehemu. Mzee wangu, habari za uzima?
Nzuri bwana, vipi hali yako?
Kwanza shikamoo.
Marahaba, vipi?
Tunazungumza na nani?
Mimi naongea Swali Mohamed Babujinga, ndio mzee mwenye tawi hili na sisi ndio waasisi wa tawi hili la Nyambwela. Tawi dume linaitwa la utengenezaji wa ushindi.
Tawi dume. Kwa nini mmejiita tawi dume?
Tunao uwezo wa kila hali.
Uwezo wa kivipi?
Wa kila hali, unajua uwezo wa duniani hapa tunao.
Mna uwezo wa kumuumba mtu
Hilo kwamba mtu la Mungu hilo sio tu sisi, si uwezo wa duniani unajua.
wa duniani?
Sisi tunao hii Nyambwela.
Nyambwela hii. Kwa hiyo nyie ndio tawi ambalo mpo vizuri kwa lolote lile.
Tena sisi tuko vizuri kwa yoyote atakayekuja mbele yetu. Sio vizuri kwa yoyote, kwa yoyote atakayekuja mbele yetu.
Kiburi hiki Yanga mnakitoa wapi?
Kumbe akili unayo. Mimi nasema kwamba kiburi tunakitoa kutokana na ufanisi tuliokuwa nao na timu tuliyokuwa nayo na sisi wazee tulivyokuwa vizuri. Wazee tuko vizuri tu.
Unaposema wazee kikamati ama?
Sisi ndio maana yake. Ndio maana wazee
Kwamba kamati mko vizuri.
kabisa. Wala tuna shaka hilo.
Lakini mpira siku zote kamati haviendani.
Nasema hivi, mpira bila kamati uendi, uongo huo.
Usiniambie bwana.
Hata Ulaya wanafanya jambo hilo. Utaki.
Hey, bwana ananiambia maneno mazito, ananiambia kwamba hata Ulaya kuna kamati.
Wanafanya hilo.
Wanafanya hilo.
Sisi tushaona, tushakwenda huko, tushafanya hayo mambo. South Africa nimekwenda. Naona bwana hapa Botswana nimefika Botswana kufanya kazi ya ushindi wa mpira vile nimefika. Mambo ya sisi la Yanga kusema kwamba mambo yapo duniani yapo.
Hili la Yanga hili.
Sio sisi Yanga duniani yapo. Huko ndo kabisa nimefanya mambo hayo mimi.
Kwa hiyo Yanga tusitegemee tu kuingia dimbani tu kwamba kwa ushindi, lakini hata kikamati mko vizuri.
Ndio maana kwamba wazee. Ukisikia sehemu mzee yupo, aliharibiki jambo.
Kwa hiyo hata mimi kukwanza wewe sijakosea.
Nasemaje ukukosea hapo? Maana kama umeanza kwenye mzimu vile, maana umeanza mzimu.
Ni mzee wangu. Mzee unaniambia jina lako nani?
Mimi Swale Babujinga.
Maarufu Babu Jinga, maarufu.
Kwa nini Babu Jinga?
Hili jina Babu Jinga kanigia babu mwenyewe. Makirefu chake kama unataka kukijua, mimi nimezaliwa mwaka 52.
Ndio.
Siku ya Ijumaa, Alhamis kwa mke Ijumaa. Saa 10, saa 9:30 ya alfajiri.
Ya saa ngapi? Ya alfajiri.
Mababu zangu, babu yangu huyu ambapo mama yangu alipokuwa imefikia mimi hapa nimezaliwa. Nilivyozaliwa tu babu akafuatwa msikitini, walikuwa wanafanya dua, walikuwa wanasoma Kasatul Miraji. Enzi ilikuwa mfungo 10 hiyo. Baada ya kuzaliwa mimi akamwambia yule alimtuma, mwambie wamsafishe yule bwana, mimi nakuja. Basi mimi nikasafishwa. Wakati mimi sijijui, lakini akachukua nguo nikavishwa mimi. Baada ya kuvishwa hiyo nguo, babu kuona mimi nimevishwa kanga, akasema a kanga ondoa hiyo, akatoa kikoi chake, kikoi. Unajua kikoi wewe?
Najua.
Basi nikavishwa kikoi mimi. Babu akaingia ndani, akachukua blanketi lake, akanizingilisha mwili mzima, akaacha pua tu, akanilaza uwanjani usiku saa 9:30. Niko pale uwanjani, watu wako msikitini. Msimtoe huyo mpaka mimi nitoke msikitini. Na hakunitoa. Basi saa 11, 12 nafika pale, wakanizunguka kufanya dua, babu akanichukua akakabidhi wale wote pale. Kuisha kukabidhiwa, babu kanichukua mimi kampeleka kwa mama, mimi pale ndipo nilipolia. Sikulia muda nimelala pale.
Lengo
Nimelia baada ya kukabidhiwa mama, mimi ndo nalia. Akasema huyu jinako huyu mjinga. Sisi umeelewa sehemu hiyo?
nitarudi kwako.
Haya.
Mkono wangu wa kulia nipo na kiongozi hapa, atatuambia kiongozi katika tawi hili ni kiongozi wa aina gani. Ndugu, habari za uzima?
Bwana, mimi namshukuru Mungu.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Musa Bakari Kufa Kulala.
Musa Bakari Kufa Kulala. Huku nimezungumza na mzee Mjinga, hapa nazungumza na Kufa Kulala.
Na aka Dr. Kufa Kulala.
Dr. Kufa Kulala. Wewe ni nani katika tawi hili?
Mimi ndo mwenyekiti wa hili tawi.
Wewe ndio mwenyekiti.
Mimi ndo mwenyekiti wa hili tawi.
Tuzungumzie mchezo kuelekea Oktoba 8, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, unaenda kucheza na AL HILAL. Mchezo kwanza unauangaliaje kwa jicho la tatu?
Kwanza sisi tuna timu mzuri na mwaka huu sisi tumejiandaa. Tumejiandaa kufanya vizuri, lakini pia tumejiandaa kufuta maneno ya watani zetu wa kutuambia sisi kwamba hatufiki kokote kimataifa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vyote vyote, tuna timu mzuri na kama wazee hivyo walivyokuambia, tumejiandaa katika mazingira mengine ya kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hapa nchini. Na chanzo cha kuanzishwa tawi hili, baada ya kuona kwamba timu yetu inafanya vibaya, tukajikusanya wana Nyambwela na nje ya Nyambwela, tukaanzisha hili tawi. Na tulivyoanzisha hili tawi, tangu ilivyokubaliana tawi lianzishwe, hatujawahi kupoteza sisi.
Tawi hili mmeanza kulitengeneza ni muda